Wako ni kitu cha muhimu sana
in what God is doing in your life
kwa kile ambacho Mungu anafanya katika maisha yako
and what God is doing in your ministry,
na kile ambacho Mungu anafanya katika huduma yako,
the place where God is taking you to.
Mahala ambapo Mungu anakupeleka.
These people in the desert, they told God, "We remember the meat, the pot of meat we were eating in Egypt.
Hao watu katika jangwa walimwambia Mungu, "Tunakumbuka kile chungu cha nyama tulikuwa tunakula pale Misri.
We remember fish we were eating in Egypt.
Tunakumbuka samaki ambayo tulikuwa tunakula pale Misri.
We remember onions.
Tunakumbuka vitunguu, tunakumbuka tikiti maji ambazo tulikuwa tunakula kule Misri.
We remember melons. We used to eat there. Here in the desert, our eyes see nothing,
Hapa katika jangwa macho yetu hayaoni chochote,
but we only see the manna."
lakini tunaona tu hii mana.
The plan of God was to give these people the land of Canaan,
Mpango wa Mungu ilikuwa ni kuwapatia hawa watu mji wa Kanaan pale Palestina.
Palestine. In Palestine, you have Megiddo, which give you power to control your enemy.
Pale Palestina kuna Megido ambayo inakupatia nguvu ya kuwaongoza maadui zako.
In the land of Canaan, you have the main road of trade,
Katika mji wa Kanaan kuna barabara kuu ambayo ilikuwa ni ya biashara, ambayo ilikuwa inaunganisha mataifa.
which connects nations. So God wanted his people to live there,
Kwa hivyo Mungu alitaka watu hawa waishi pale, waonekane, wavutie mataifa na wamfanye Mungu ajulikane.
to become noticeable, to attract nations, and to make God known. But their mentality, they were looking in pot of meat,
Lakini mtazamo wao walikuwa wanaangalia chungu cha nyama,
looking at onions.
wanaangalia vitunguu.
When God gives you the world,
Wakati Mungu amekupa ulimwengu mzima, wewe unalia kuhusu nyama, unalia kuhusu samaki.
you cry about meat, you cry about fish. And God says, "I want you to be revealed.
Na Mungu anasema nataka udhihirike, nataka ujulikane,
I want you to be made known. I want the world to come to you.
nataka dunia ije kwako.
I give you Palestine.
Ninakupa Palestina,
I want to expose you to the world."
nataka nikuonyeshe kwa ulimwengu.
That sometimes, because of our mentality, we become beggars.
Ambao wakati mwingine kwa sababu ya mtazamo wetu tunakuwa watu ombaomba.
Because of our mentality, we fail even to understand what we are carrying.
Kwa sababu ya mtazamo wetu tunakosa hata kuelewa kile ambacho tumekibeba,
That you are carrying a great God,
kwamba umebeba Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu.
a powerful God. God set you as a commander so that you can bless your generation
Mungu anakuweka kama kamanda ili kwamba ukaweze kubariki kizazi chako na uwapeleke watu kwa Mungu.
and take people to God. Sometimes you look at shallow things,
Wakati mwingine unaangalia vitu visivyo vya nguvu
we fail to focus on the major thing.
na unakosa kutazamia vitu ambavyo ni za muhimu.